Vijana wanavyojisifia sana kwenye freestyle zao, ni kosa hilo kwenye game? Kwa sababu wapo watu wanaosema YL Mbuzi anajisifia sana, tumemchoka, kila akija anajisifia kwenye hip hop. Wewe umefanya hizi kazi kwa muda mrefu, unaelewa kwa nini ni vibaya mtu kila akirudi akisema yeye ni namba moja, namba mbili na mwisho?
Mimi ninavyojua hip hop ni is about majigambo, yani unavyojigamba wewe, njoo wewe mwingine uje uniprove mimi wrong kwamba mimi sio mkali. Yani hiyo ndo raha ya hip hop game yenyewe, umeshanielewa? So mimi sidhani kama anajisifia kwamba ni namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne na mpaka namba 10. Sidhani kama ni tatizo. Mimi mwenyewe bado I think I'm the number one radio presenter. Yaani watu walioanza maisha au ndo watu ambao nazungumza nao. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni ngumu video kusema za ukweli. I was like nitaweza kweli kufanya vile ambavyo natakiwa kufanya, lakini uzuri ofisi imenipa na yenyewe ruksa ya kufanya kile ambacho huwa nakifanya siku zote. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mimi. Yeah.
Okay, wengine wanaweza wakaamini labda ndo wanaondoka hivyo washikaji kwenye media, labda itafika stage wataachana kabisa na mambo ya media.
Kiukweli sidhani pia mimi kama na muda mrefu sana kwenye media, lakini pia at the same time ukiangalia sijui ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye industry yenyewe, lakini naona kama hakuna vijana wapya wenye njaa na kuleta utofauti ambao wanaweza kuchukua nafasi ambazo zipo wazi. Mimi nimekaa muda mrefu, kwa hiyo hata kipindi nafanya Double XL, kipindi cha nyuma hapa niliambiwa unahisi siku ukiondoka wewe kwenye Double XL nani atafanya? Maswali yanakuwa ni mengi, lakini tulikuwa tuna taratibu wa kuwakuza watu, ndio maana alikuja Kennedy pamoja na Mami kipindi hicho. So nawaza akiondoka Kennedy nani anakuja kwenye Double XL? Nafikiri iende kwa vijana wote ambao ni waandishi wa habari na wanasomea masuala ya utangazaji, kuangalia ni jinsi gani watu wanaleta utofauti na jinsi ambavyo watakuja kuzichukua nafasi ambazo wapo. Generation zinabadilika. Uzuri wakati sisi tunaanza kazi, social media ilikuwa iko chini sana, yani kwa kifupi ilikuwa hamna, kila kitu kilikuwa kinaenda kwenye radio. Kwa hiyo ilitupa nafasi ya sisi kukua kwa haraka na kuleta utofauti. Sasa hivi kuna ushindani wa social media na online media. Unafanya nini kama mtangazaji ili uweze kuwa center of attention, watu waache kwenda kwenye social media na online TVs wakufuatilie wewe. So ni ngumu kidogo, lakini sitaki kuwakatisha tamaa, ni watu kutumia akili zao walizonazo ili waweze kuwa tofauti na watangazaji wengine.
Umesema unajiona kwa muda si mrefu utaondoka, miaka mingapi baadaye, na ni utastaafu moja kwa moja huto sababu pia tunajua una Dozen Selection, ama utarudi kuendeleza Dozen Selection ama itakaaje?
I don't know man, ni ngumu kusema nitaondoka baada ya muda gani, lakini sidhani kama ni muda mrefu sana. I don't know kama itazidi miaka 5. Umeshanielewa? Maybe nitakuwa na media yangu na mimi au nitakuwa kiongozi kwenye media fulani, lakini kuwa mtangazaji sijioni muda mrefu hapo. Yeah.
La mwisho ile hapa Dozen, miaka 11 bila Albert Mangwair kwenye game.
Yeah.
Vijana wengi ambao wapo sasa hivi wanachana, kila mmoja anajaribu kuvaa hivyo viatu na kusema yeye ni Albert mpya. Nowadays kuna freestyle, wengine wanaziponda za mtu fulani za mtu mwingine. Wewe kwa experience yako, kuna mtu ambaye unahisi anavaa viatu vya Albert?
Like I said before, mimi naamini kwamba hakuna mtu anaweza kuvaa viatu vya mtu mwingine. Yeah? So mtu akisema kwamba yeye anajifananisha na Albert, okay, tutasema sawa, tunakubali, lakini sidhani kama ataweza kuwa kama Albert. Kuna kila mtu ana upekee wake, umenielewa eh? So mi nafikiri kama mtu anajiona ni mkali wa freestyle, freestyle kwa style yake, kwa sababu at end of the day tutaanza kukufananisha sasa. Unaposema wewe ni kama Albert, tutaweka freestyle za Albert, tutaweka freestyle zako, alafu tutaona mbona ufit in. Lakini kama ungekuja na style yako, tunaanza ah, huyu jamani mkali ni nani huyu, tunaanza kumuulizia. Yeah.
Na vijana wanavyojisifia sana kwenye freestyle zao, ni kosa hilo kwenye game? Kwa sababu wapo watu wanaosema YL Mbuzi anajisifia sana, tumemchoka, kila akija anajisifia kwenye hip hop. Wewe umefanya hizi kazi kwa muda mrefu, unaelewa kwa nini ni vibaya mtu kila akirudi akisema yeye ni namba moja, namba mbili na mwisho?
Mi navyojua hip hop ni It's about majigambo, yani unavyojigamba wewe, njoo wewe mwingine uje uniprove mimi wrong kwamba mimi sio mkali. Yani hiyo ndo raha ya hip hop game yenyewe, umeshanielewa? So mimi sidhani kama anajisifia kwamba ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na mpaka namba 10. Sidhani kama ni tatizo. Mimi mwenyewe bado I think I'm the number one radio presenter.
Sasa asante.
Haina noma, shukrani.
Wapinzani kama fika 15.
Changamoto kubwa nadhani industry yenyewe, kuna bado hatujafunguka sana kibiashara, bado tunajitafuta sana, so kuna vitu vingi hatujavifanikisha na ambavyo vinasababisha wasanii wengi sana kushindwa kujiingiza kwa ukubwa, kwa sababu ukiingia, unajua industry ya muziki ni industry ambayo inatumia hela nyingi sana, inahitaji commitment ya ajabu kwa sababu unajua ni wanasema kwenye vitu viwili, kama wewe unanunua ama unauza, ni bora ukakaa kwenye upande wa kuuza kwa sababu kuna urahisi zaidi wa kurudisha profit kuliko kuwa unanunua vile vitu. So ndo ilivyo hivyo kwenye game ya mziki wetu, lakini ni game kubwa na wasanii wako kibao ambao wanafanya vizuri, tunawasupport, tunaona, tuendelee tu kusupport, tuendelee kuwapa nguvu media, tuwazungumzie hawa wasanii, kazi zao zinatoka kila siku. Tukikutana kwenye hizi meetings nini, let's talk about the music. Yeah.
Wewe una kofia mbili kama rapper lakini pia kama presenter.
Yeah, true. Yeah.
Unafikiri hii kofia ya presenter kuna namna yoyote inakusaidia wewe kufika ambapo ulipo, labda ikawa kama inakusaidia kuliko hawa wengine ambao wana kofia moja tu?
Okay, so for me kofia ya presenter imenitengenezea character. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nina character. Yani nina a way ambavyo na pia na vitu ambavyo nataka kuvifanya, so kupitia media vimenipa hiyo confidence. Lakini pia naamini wasanii wana nafasi kubwa sana. Nchi yetu hii inakuwa, kuna vitu vingi tunavihitaji ili msanii afike mbali, so ni investment tu ikipatikana ikakaa sana, mimi nitakuwa na wasanii wengi wakali na wazuri. So for me siamini sana kama, naamini media inanichangia kunitengenezea character na kuwa msanii zaidi ya msanii, lakini anybody anaweza akafanya sanaa kwenye level ambayo anaiweza. Yeah.
Kama ambavyo umesema game inahitaji fedha, investment, lakini ukiacha tu na investment ya pesa, wengine wanaweka na vitu kibao, maisha yao binafsi.
Big time. True.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao kila ukiulizwa hili swali hata na watu wanaokuzunguka unalikwepa sana.
Halo.
Kwa nini hutaki kuexpose mahusiano yako au wewe hauhusiani?
Hilo swali zuri, kumbe sihusiani. Tumalizie hapo, itakuwa mimi sihusiani. No, sio sitaki kuexpose mahusiano yangu. Naamini mahusiano yangu ni kitu ambacho ni very personal kwangu. Yaani mimi ninayempenda ninampenda kweli. So nataka siku nikiwaletea huyu ndo ninampenda, nisije nikawaletea kesho mnampenda mwingine mkaona huyu dada vipi bana, mbona kila siku anakuja na wapya. No, yule ambaye nitamtambulisha nitasema jamani, mimi huyu kijana ako na nafsi na moyo wangu, mnielewe kwamba nataka iwe zaidi ya kuwa na uhusiano, lakini ni msanii na vitu vingi. Tutizame upande mwingine ambavyo ni mimi na vitu vya mazingira na vitu vya kijamii. Let's focus on that kuliko
Ikija biashara ambayo ni kubwa, watu wamewekeza pesa za kutosha, wamesema labda Frida utoe album, lakini kwenye ile album inabidi bana strategy za kibiashara ili jambo lihusike. Awepo mtu ambaye tunabidi tumuexpose. Unaweza ukapita nalo au ndio utabaki hapo hapo kwenye misingi yako?
Inategemea hiyo album inakuwa inalenga kitu gani. Kama album yangu inalenga mahusiano, why not? Maybe ni right strategy, si ndio? Lakini kama mahusiano yangu, yani kama kwenye album nzima nazungumzia jinsi gani tuwe mahasla, tupambane, tafute hela, alafu eti introduction niko na bwana wangu, I don't think inakaa sawa. So inategemea. Na mimi sina uoga. Yani sio kwamba ni kitu kikubwa hivyo, yani hakina hiyo nafasi kusema kwamba eti ndo mpaka nimuoneshe. Mimi naamini na vitu vingi sana vya kuonesha, na ndo ninavyovionyesha na ndo vinavyonisaidia. Unajua kila mtu ana biashara yake. Kuna mtu akionyesha mahusiano yake anamsaidia kwenye biashara yake, na mimi style ninayoitumia inanisaidia kwenye biashara yangu. So it's only proper, yeah.
Sio sababu ya kwamba wanaokuzunguka, kwa mfano mwanamuziki mwenzio Rosa Ree ana mtoto, lakini the story behind kidogo ilimuumiza moyo wake. Ni kwamba ume learn from there kwamba man, hapana, hii kitu imenifunza, inabidi niishi kwenye hizi level.
Sitotazamia kwenye kujifunza kwa kilichotokea, kwa sababu Sadly, Rosa sio binti ya kwanza ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano na mahusiano yasifanikishe vile ambavyo yanataka. Ni mmoja mabinti wengi sana. Mimi pia nimetokea familia ambao baba na mama hawako pamoja, so ni vitu ambavyo naviona. Kwa hiyo niko extra careful, sichukulii poa jinsi gani ambavyo nataka mahusiano yangu yawe, kwa sababu nataka yakiwa yawe niwe na uhakika nayo. Kwa Rosa ananifurahisha sana, ni you can tell ni mama bora na Mungu azidi kumsaidia. Yeah.
Yeah, tumalizie kwenye muziki wako. Hip hop upande huu wa pili, watoto wa kiume wanakuja na freestyle, wanachanana, battle na nini. What about you guys?
Naam. Mimi kwa sasa hivi kwa target zangu na vitu ambavyo navitaka, nikiwa ni mwakilishi wa mabinti wengi sana, siamini katika kuchana wimbo zangu nikawa namdidimiza binti. Itakuwa very weird leo hii unanisikia, jamani, binti anaweza kuwa chochote, alafu nikaona chana kwenye nimechana, binti ya huyu ni hamna chochote. Sasa unataka, what am I selling? Sijui unaelewa. Sawa, wanasema kwamba mchungaji usifuate matendo yake, msikilize neno, lakini for me najaribu sana kubeba vyote viwili kwa sababu naamini ndo karakta yangu inaonipa.
Yeah, pata maneno. Yeah.
Kwa hamtoniona nikitukana na binti kwa kweli, niseme tu ukweli, wala sitodisiana na binti yoyote, lakini haimaanishi wakija kichwa kichwa sitojibu. You know I'm good, you know I'm good. So yeah.
Madam, hapo hapo umesema unafanya vitu vingi sana mbali na music.
True. Yeah.
Upo kwenye jamii, mazingira na mambo kadha wa kadha.
True.
Kwenye mazingira tuachie wengine. Mimi nataka nikuulize kwenye swala zima la kijamii.
Naam.
You have been doing a great job katika kuinua na kusupport mabinti wengi sana.
Asante.
Basically umekuwa ukisupport mpaka wengine kupata taulo za kujistiri, lakini pia kutoa elimu na kutoa hamasa kubwa sana.
Asante.
My question is, una background yoyote ambayo ilikusukuma zaidi kumsaidia huyu binti, au kuna sehemu ambapo kama jamii ya Kitanzania tulifeli na ukalearn from it? Kama kuna sehemu jamii tulifeli ni wapi, na kwa nini uliamua moja kwa moja kuingiza miguu yote miwili kumsapoti binti? Though tuna kijana wa kiume.